Hatua tatu muhimu katika uamsho. Uamsho kwanza ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Hilo zingatia. Nimesemaje? Ni matokeo ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Haitokani na sisi. Hebu niweke vizuri hii hapa ili tuendelee kunyenyekezwa katika msalaba. Dhambi ilipoingia tulikufa kiroho. Kwa wote tulikuwa ni wafu. Paulo anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu. Ili tuweze kumsikia Mungu lazima tuamshwe. Na ili tuamshwe lazima tupuliziwe tena. Haleluya. Si alisema mtu akawa nafsi? Lazima tupuliziwe tena uhai wa kiroho. Unapoanza kujisikia ndani ya moyo wako kuna hali ya kutamani kusoma au kuomba, sio wewe. Hey, ngoja nikupe ile andiko kidogo hapa, naamini kwamba litakusaidia kuisisitiza hii na kutoa ile hali ya kakiburi. Kwenye kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya pili. Ile msomaji yuko wapi? Aya, Wafilipi sura ya pili, hebu soma fungu la 13.
Imeandikwa,
Anzia 12, samahani ndugu yangu. Anzia 12. Sikiliza kwa makini hatua kwa hatua.
wapenzi wangu,
Wapenzi wangu,
nilipokuwa nanyi mlinitii daima.
nilipokuwa
Nilipokuwa nanyi mlinitii daima.
mlinitii daima. Huyu ni kiongozi. Huyu ni Paulo. Stop kidogo. Ukiona muumini ambaye hamtii kiongozi wake wa kanisa anapomwelekeza katika njia sahihi, umesikia hiyo eh? Hana roho wa Mungu. Palipo na roho wa Mungu kuna utii. Ndio sababu ukuta kuna vijana, watoto, si watu fulani wanajibizana na wazee wao wa kanisa. Ni ishara kwamba hakuna Roho Mtakatifu. Kwa sababu palipo na roho kuna utii. Haleluya. Haleluya. Naongea na vijana sana hapa kwa sababu hii inawahusu sana hii. Sasa wazee hawa. Wapita na wakati hawa bwana. Achana nao. Yaani akishapewa mafuta ya uongozi usiangalie miaka yake, ni mzee kwa cheo. Haleluya. Hata kama ni mtoto wako, kwa wakati huo mtii. Maana haongei kama mtoto wako, anaongea kama mzee. Haleluya. Mimi niliwahi kufanya kosa fulani ambalo sitaka nirudie kwa neema ya Mungu. Nilikuwa sijui madhara ya kile ambacho Mungu amekiweka nikitumia vibaya. Niliwahi kutamka vibaya kwa mtu. Nilipokuja kuona matokeo ya kile kitu niliumia sana. Maana kilitokea exactly vile vile nilivyomwambia. Na ni kwa sababu tu tulibishana. Tangu wakati huo nikasema hata mtu anitukane kwenye baraza, nimefunga nini? Mdomo. Kwa sababu ile roho unayopewa ya hiyo ofisi, umesikia vizuri hapo eh? Ya hiyo nini? Ofisi ni kubwa. Itumie kwa makini. Paulo anawaambia mlinitii siku ngapi? Siku zote, daima amekuwa ni watiifu. Endelea kidogo sasa.
Na hata sasa niwapo mbali nanyi, endeleeni kutii.
Sawa sawa. Endelea.
Fanyeni kazi kwa hofu na tetemeko kwa ajili ya ukombozi wenu.
Fanyeni kazi kwa na nini?
Hofu na tetemeko ya ukombozi wenu.
Kwa ajili ya nini? Ule ukombozi waliopata tayari. Endelea.
Kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu,
Kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima wapi?
ndani yenu, na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe.
Ndani yenu. Arudia bwana, rudia bwana, rudia tena hapo. Na kuwapeni
Kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu,
Stop. Anayefanya kazi ndani yetu ni nani?
Mungu,
Anafanya nini?
Endelea.
Na kuwapeni uwezo.
Na kuwapeni kitu gani?
Uwezo wa kutaka.
Wa kufanya nini?
Kutaka.
Kwa ukijikuta unataka kwenda kanisani, sio ujanja wako. Ni Mungu anayekupa
uwezo.
Maana kwa hali ya kibinadamu huwezi kutaka kuja kukaa hapa tu usikilize hapa. Ungeenda kutafuta hela zako huko. Ukijikuta unatamani jamani niende kanisani. Sasa unakuta mtu mwingine ana, yani wakati tumekaa pale nikasikia roho tu huko ndani huko, nikasema lazima nitaenda kanisani. Na nikaenda. Nikasema shetani huwezi kunishika. Yaani anasema huko kutaka kwako kwenyewe umejaliwa. Alafu na kufanya nini tena? Maana amesema kutaka
Na kutekeleza.
Na kufanya nini?
Kutekeleza.
Kwa hata kile kitendo cha kunyanyuka useme ngoja niende kanisani, huo utekelezaji wenyewe ni yeye. Mpaka unakuja unakaa hapa ni yeye. Achia tu hapo ndugu yangu. Maana ukiendelea sema ili uweze kutenda kama anavyotaka yeye, ni yeye. Kumbe unapoona umeacha uongo, kuna dhambi umeiacha, sio wewe, ni yeye. Sasa kama ni yeye, hata uamsho wa kiroho ni yeye. Haleluya. Nadhani kama sijakosea ni Amplified Bible, kama sijakosea. Yenyewe ilitumia neno kama vile kutendeshwa. Yaani ni Mungu anayewatendesha. Ukishaijua hii sasa, hata hizi hatua tatu ambazo zinasema hizi ni kwa wale tu ambao watatakishwa na kutendeshwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Haleluya. Yaani ile dhana tu ya kusema lakini hiki kitu sio kizuri, niache hiki. Sio wewe, ni yeye. Haleluya. Sasa sikia, anapokuja kukuletea haya, kazi yako ni kutii. Natafuta lugha nzuri, namaanisha kutoa ushirikiano, namaanisha kucooperate. Tunaelewana hapo? Yaani akikwambia kwa mfano, si nimeweka mkono wangu hapa hivi, alafu hapa huenda kuna shoti ya umeme, yeye anakuja kutoa mkono wangu, alafu mimi nang'ang'ania kushikilia hapo, sija cooperate, sijatoa ushirikiano. Lakini akija akisema sasa toa mkono, au ananishika anavuta mkono, lazima na mimi nilegeze ili afanye nini? Au toe. Sasa iko hivi, hatua ya kwanza muhimu katika uamsho ni kukubali kuanza upya. Nimesemaje hapo? Kubali kuanza upya. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Sasa kuna wengine hawakubali kuanza upya. Kama hapa tumejifunza injili halisi, kuna mwingine atagoma kuanza upya. Mungu hawezi kumforce. Ndio maana pale wa Filipi anasema, hebu soma Kiswahili cha kizamani kidogo hapo kwenye fungu hilo hilo, fungu la 12, 2:12. Sikia Kiswahili cha kizamani, alafu utasikia lugha ya mkoloni pia.
2:12.
Cha kizamani.
Ndio. Basi wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo.
wapendwa wapendwa wangu, ndio, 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 endelea.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe.
Aha. Fanya nini?
Utimizeni wokovu wenu.
Utimizeni. Ukiangalia lugha ya mkoloni nasema work out your salvation. Kama vile kutendea kazi. Yaani kama vile umepewa gari alafu unaambia endesha sasa. Yaani nimeshakuwekea mafuta, nimekuwekea kila kitu, alafu unataka tena na mimi nikuendeshe. Anza kuonyesha jinsi ambavyo wokovu wako unafanya kazi. Ndio sababu nawaambia kuna wakati mwingine tunafanya maombi, malaika wakitutazama hivi wanasema hivi Mungu hapa amezaa nini? Yaani ni sawa na mtoto ambaye amejengewa nyumba, Akawekewa umeme, akawekewa maji, kila kitu kiko hapo. Alafu anapiga simu, baba njoo niwashie umeme. Hata hivyo anasema sasa huyu mimi nimsaidieje? Paulo anasema utimizeni nini? Wokovu wenu, tena kwa kuogopa na kutetemeka. Yaani usiwe tena mzembe. Mungu amekupa kila kitu, amekupa hamu kutaka, anakupa na nguvu ya kutenda, alafu bado unagoma. Sasa wewe nikusaidieje? Hatua ya kwanza ya uamsho wa kiroho, kubali kuanza upya. Yaani useme kabisa yaliyopita si ndwele, sasa hivi naganga yajayo. Hii kweli ambayo nimeijua leo naanza kuifanyia kazi. Haleluya. Nakupa mfano mwingine mzuri sana. Huwezi kupewa karama ya kukemea pepo au kuponya magonjwa kama huifanyii kazi hiyo karama. Na kama Mungu alikupa na hukuifanyia kazi, inakufa. Anaitoa, anaipeleka kwa mtu ambaye anaweza kuifanyia kazi. Maana Mungu hajaunda jembe lake liwekwe ghalani. Ameunda jembe liende shambani. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaanza kusema sasa itatokea tu automatic. Mungu amekupa tayari, na kila unavyoifanyia kazi ndivyo inavyoongezwa zaidi. Huwezi kuniambia kwamba huduma ambayo nimeifanya miaka nikiwa na umri wa miaka 17 ndio naifanya leo. Hapana, zina tofauti kubwa na ziko katika umbali mkubwa ambao hata mimi nashangaa. Zama hizo nilikuwa nashangaa, nateseka sana katika maombezi na hangaika, lakini baada ya kuendelea kufanya hii huduma, Mungu ananifunulia mengi zaidi na kuja kuona huduma ni rahisi zaidi kuliko hapo awali. Haleluya. Mfano, ngoja niseme huu mfano. Nilikuwa sipendi sana kuusema, lakini Roho Mtakatifu ananisukuma kuusema. Kwenye simu yangu kuna zaidi ya message 3000. Kuna wakati naangalia message hapo na najibu message ya mtu au naiangalia, nakuta alinitumia mwaka 2019. Ndipo naiona. Sasa wakati fulani zilipoanza kuwa nyingi sana, niliwahi kupiga magoti nikamwambia Mungu, sitaweza kuwatia moyo hawa watu wote. Sitaweza kusoma message ya mtu nimjibu hata kumwambia namuombea, ni wengi mno. Sasa nakuomba ufanye muujiza ufuatao. Nikamwambia Mungu, yeyote ambaye ikiwa amesukumwa kuandika message ikaingia kwenye hii line, itoshe kuwa nimemuombea apokee. Unajua kuna watu wananishuhudia ambao hata sijawahi kuwaombea. Yaani nakuta message ya ushuhuda wakati ndio naona ya maombi. Sijui umenielewa eh? Unakuta nakwambia mchungaji asante. Yaani nilivyokutumia message kesho yake najua uliniombea. Kesho yake niliona muujiza mkubwa ulitendeka nikapona. Yaani mimi naona nikapona ndipo naona na ya maombi. Yaani Mungu anatenda kwa urahisi huduma yake kuliko ingekuwa ni sheria kwamba lazima nione message ndipo muujiza utendeke. Mungu akasema sasa umeanza kunielewa nafanya kazi zangu, basi wakituma tu zikiingia hapo mimi nitajibu. Haleluya. Haleluya. Hey. Yaani sijui Roho Mtakatifu atusaidie tuelewe hii raha ya wokovu ilivyo. Yaani mambo ni rahisi kuliko tunavyo complicate. Mwingine akaniuliza, mchungaji, nikiamka usiku kuomba saa 8, asema kuna siku nimejikuta nimeamka nimevaa dera. Kwa hiyo ikawaje? Sema naona kabisa maombi hayajaenda kabisa. Sasa ukitoka hapo sasa utaenda kwenye sheria za Kiyahudi sasa, ambazo utaambiwa sasa ili Mungu akusikie vizuri uoge kabisa, upake na mafuta, uvae na tai. Haleluya. Mlisikia Hope Channel walitoa hiki kisa kwenye vipindi vyao ETV yetu. Wakati niko Tegeta, mshiriki wangu mmoja alikuwa na mke wake anaumwa, kaniita nyumbani pale, twende ofisini pastor ukaniombee. Nilikuwa nimechoka, nilikataa kabisa, nikamwambia nimechoka na nini. Akanikaza nisema tu njoo tuongee maneno hata mawili matatu. Yaani nikamtazama yule jamaa nikasema, yani ungejua niko hoi. Lakini alivyokazana, ukiona mwanaume anatoa, tukaenda. Kufika kanisani pale, mke wake amekaa hapa, bwana amekaa hapa. Alikuwa na uvimbe ambapo ilikuwa anatakiwa apelekwe India kufanyia upasuaji, lakini mambo ya fedha na nini ikawa imeshindikana. Sasa ile kutunza tunza, sasa uvimbe ukawa umekomaa kweli kweli, ana maumivu makali. Basi ile mama anaendelea kulia, maumivu ni makali. Nakumbuka nikamshika mikono hivi, nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba. Ule uchovu ukanizidi, nikashikwa na usingizi. Kwa wao wakajua nipo kwenye maombi ya kutafakari. Kumbe nimelala. Kilichonishtua ni kusikia mama akipiga kelele ya asante Yesu. Kwa niliposikia ile asante Yesu, na mimi ndo nikaamka. Na sisi ambao tuna vitabia vya sangu ni kidogo, tunajua kuchomekea katikati ya story. Hapo hapo unawahi. Kwa jina la Yesu unaendelea hapo hapo. Sasa leo baadaye nini anaambia, nimesikia kitu kimeshuka hapa, nikasikia uvimbe kama unapotea kabisa kabisa kabisa. Na kweli akawa anajaribu, uvimbe ukapotea, ni mzima mpaka leo. Sasa baadaye nikamwambia niwaambieni siri. Mnajua mwenzenu nililala. Akaniambia, sisi tulijua unaomba maombi ya kumbe nimepitiliza. Yule jamaa akashangaa. Akaniambia sasa inakuwaje nguvu ya Mungu inafanya kazi wakati wewe umelala? Nikamwambia iko hivi. Nilimsomea Desire of Ages. Kile kitabu jamani msikikose. Ni kizuri mno. Ellen White anasema watumishi wa Mungu ni kama waya za kupitishia nguvu yake. Nikamwambia mimi ni waya tu. Nilale nisilale, umeme wa mwenyewe unafanya nini? Unaendelea kupita. Ndugu zangu, mawazo ya kwamba Mungu hawezi kukutendea yatoe. Anza upya. Mawazo ya kwamba karama hizi za watu fulani fulani, toa. Na ishara hizi zitafuatana na hao wanaofanya nini? Anza kuombea watu. Tena nikwambie, anza tu na hizi karatasi tu hizi. Pale mtaani kwenu kuna walevi wako pale, kuna vijana watukutu wako pale. Hata usiwaambie kwamba unawaombea. Chukua tu majina yao, andika kwenye karatasi. Kila siku ukipiga magoti, taja majina mbele za Mungu. Mwambie Mungu msaidie huyu aache ulevi. Tena wakati mwingine, ngoja nikwambie hii tena ikusaidie kwenye maombi. Wakati mwingine sio lazima useme Mungu msaidie Juma. Hapana. Wakati mwingine kwa kuwa katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili, unayemwombea analetwa. Tunaielewa vizuri hii, eh? Analetwa, sio physically, spiritually. Anakuwa pale kabisa. Ikemee pombe hivi kabisa. Yaani sema pombe ninakuamuru kwa jina la Yesu umtoke fulani, kana kwamba yuko mbele yako namna hii. Fanya hivi bila kukata tamaa. Kuna siku utashangaa ameacha pombe, na hata asijue kwamba ni wewe uliyemuombea. Haleluya. Ili niwaambie msije mkasahau, hivi mnavyoniona niko hivi na hubiri namna hii, huu ujanja wote uko kwa watu. Nina watu wananiombea kuliko unavyoweza kufikiri. Wengine hata siwajui, mpaka vitoto. Haleluya. Ukiona hapa matirio yanatiririka hapa na wapa, hayatoki kwangu. Kuna mtu yuko Yuko huko tu sasa hivi ninavyoongea hivi, yeye amepiga magoti tu anaomba tu. Amenyanyua tu mikono. Hata mimi siko na yeye, lakini Mungu ananitendea mimi huku nilipo sasa hivi. Je, huku mnatazama sema, hii pastor leo ameongea maneno mazito, kumbe kuna mtu magoti anachubuka huko. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa Kahama juzi, nikakutana na mzee mmoja. Yule mzee alivyoniona akanishika mkono kwa nguvu, akahema kwa, yani ile unajua kabisa kuna kitu kabisa. Akasema siamini kama naweza kukuona kabla sijafa. Nikamwambia, mzee, mbona umeongea maneno mazito? Anasema mke wangu angekuwa hapa angekuwa shahidi. Kila siku tukifanya maombi lazima nikuombe. Nikamwambia mzee, kumbe ndio maana nahubiri sana hivi. Akacheka anasema usiseme hivyo. Nikamwambia nyie ndio mnaosababisha nisimame. Katika roho ombea wengine. Acha kujitanguliza wewe, waombee watu. Fanyia mazoezi imani. Haleluya. Sasa nije kama kanisa sasa. Kanisa lianze utaratibu wa siku za maombi za jumuiya. Jumatano tu yenyewe watu wanakuja wachache. Hii ni hatari. Ifikie hatua wale wachache wanaokuja waombe Mungu ashushe roho ya uamsho kwa wenzao. Msifurahie kuja watatu katika ibada ya Jumatano, sio sifa. Unajikuta kiburi kinaanza tena hapo. Mimi Jumatano sikosi, yani katika tano bora nimo. Jumatano ile ikifika, jaribu nayo kuwatumia wengine message. Jamani njoni, njoni jamani. Kuna mfano umetolewa hapa ambao nimeupenda sana, usikilize. Tenga majuma kadhaa au miezi ya kuomba Roho Mtakatifu. Umesikia? Kwa kina. Amesema kwa nini? Kwa kina. Tenga wewe mwenyewe. Unajipangia muda, unasema kwa wiki mara tatu nitakuwa naingia kwenye maombi. Ninachoombea ni ujazo wa nini? Roho Mtakatifu. Tenga wewe mwenyewe tu. Alafu anasema hivi, wakati huo huo ukisoma maandiko na ikiwezekana kitabu kidogo cha kesha. Si tunacho? Hakuna wengine hapo wanakisikia tu. Mwinjilisti hayupo? Una kesha ziko hapo? Zipo za kutosha. Tuna ndugu yetu yeyote yuko hapa ndani ametokea madhehebu mengine ambaye amekuja kushiriki nasi, anyoshe mkono tumpe kitabu hicho ambacho tumekisoma hapa ili naye akakisome kule. Kama yupo anyoshe mkono ili tuweze kumpatia kitabu. Yuko yote ametokea Pentecoste, KKT, Roman Catholic, wapi? Yupo? Nimeona mmoja. Kuna mwingine? Mletee kitabu mpatie hicho cha kesha huyo ndugu yetu akakisome hicho. Umpe na cha pili kile cha ambacho tumegawa jana juzi. Sasa hivi vitabu vya kesha hivi sio lazima usome asubuhi. Sio lazima usome asubuhi. Soma muda wowote ambao ni sahihi kwako. Tumeelewana mpaka hapo? Wakisikia kesha watasema lazima iwe hapana. Mbona hawakeshi? Ndio hiyo sasa. Unajua hii wametengeneza kwa mazingira ambayo watu walio wengi sana unakuta wakati wa asubuhi ndio wana muda. Lakini kuna nesi, kuna dokta alikuwa night. Umwambie saa 11 amke tena afanye nini? Au saa 12. Soma ule muda ambao unafaa. Unaona ni sahihi kwako. Haleluya. Ni kama vile kufunga. Hii tunaichomekea. Kuna watu wamekariri kufuturu lazima iwe jua likifanya nini? Likizama. Nikikwambia mimi funga yangu unaweza ukasema ameasi dini. Mimi nafuturu mchana.
Alafu usiku sili na asubuhi sili. Naendelea na maombi yangu mpaka mchana. Ukija kuangalia ule futuru jioni, tutakutana kwenye masaa tu. Kama ulipiga 24 na mimi nilipiga kwangu 20 na ngapi? Ila mimi nimeanzia kati. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Hivi una habari kwamba kuna saa kwako huku ni mchana, kwa wenzako huku ni usiku? Sasa kama Mungu wako yeye ni wa usiku tu, kwa wale wa mchana hayupo. Nachomekea, hiyo nimechomekea tu. Na kama kuna makosa tunafanya kwenye futari ni kupiga mihogo, uji, tambi, viazi. Iwekeni, utaniuliza kesho kama unataka niongeze zaidi ya hapa. Sikia sasa. Sikiliza hii. Katika matayarisho ya mfululizo wa mahubiri ya uinjilisti, washiriki wa kanisa la Decatur walianza kwa kuomba pamoja kanisani kwa dakika kama 30 kila Sabato asubuhi. Sisi tukijiandaa na mahubiri tunafanya hivyo. Dakika angalau 30 za kuomba tu. Sisemi lazima tufuate hii. Tunaweza kutengeneza ya kwetu. Natoa mfano. Kama mkaamua, sikiliza. Kama mkaamua shule ya Sabato darasa la walimu linaanza saa ngapi?